Hakuna kitu kizuri kama umoja na mshikamano. Akitokea mmoja akaharibu mshikamano huu, hakika hatuwezi kuendelea. Tusikubali kutumika vijana kwa maslahi ya mtu binafsi. Sisi vijana maslahi yetu ni Chama cha Mapinduzi, si maslahi ya mtu binafsi. Kijana ukitumika kwenye maslahi binafsi ya mtu, kamwe hautaendelea. Niamini nayokwambia, kila mtu anaelewa. Umoja wa vijana ni tanuri gumu sana. Tunakaa na watu ambao wavuta bangi, tunakaa na watu wa kila namna, lakini ndiyo rais ametuamini. Uongo? Tuangalie kila nyadhifa aliyeshika kiongozi anakuwa kijana. Ukienda madisi unaambiwa katoka umoja wa vijana. Ukienda kwenye madasi hivyo hivyo, wakuu wa mkoa hivyo hivyo. Tupewe nini vijana? Ni kwa sababu tunaaminiwa na vyombo vya juu kabisa, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lakini cha ajabu, kijana anatumika na mtu mpuzi mpuzi tu, mjinga mjinga, mwenye maslahi yake. Niwaambie vijana, sitakubali. Msinione kwamba mimi ni mwanamke. Wanamke nitabaki kuwa mwanamke, na kwenye kazi kama ya umoja wa vijana nitabaki kwenye kazi yangu kama ya umoja wa vijana. Sitakubali jumuiya yangu iumbe kwa maslahi ya mpumbavu mjinga mmoja. Naongea haya kwa sababu wapo na unawafahamu walitaka kuchezea umoja huu wa vijana. Kwenye kipindi hichi kifupi nilichokabidhiwa, wananyinyi wa Kibiti mulinipigia kura kwa kishindo, na si Kibiti peke yake, mkoa wote wa Pwani. Naamini kabisa mliniamini na ninafaa kwenye nafasi hii. Basi ninaomba muendelee kuniamini, niendelee kubaki hapa kama mwenyekiti wenu na niendelee kuwatetea. Yoyote mtakayemsikia ama kwa kuona analeta chokochoko kwenye jumuiya hii, niko tayari kupaa naye.